Wakati zikiwa zimesalia siku 2 kufunguliwa kwa shule zote za msingi na sekondari ifikapo Juni 29 mwaka huu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetoa maelekezo kufuatia malalamiko kuhusu ulipaji wa ada na malipo mengine kwa shule za msingi na sekondari zisizo za serikali zitakapofunguliwa baada ya janga la korona. Taarifa hiyo imeendelea kusisitiza kuwa wizara inaelekeza na kusisitiza wanafunzi wote wapokelewe kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kulingana na ratiba iliyotolewa na wizara, wanafunzi wanatarajiwa kukamilisha masomo kama ilivyoelezewa na mihitasari ya madarasa waliopo. Hivyo ada za shule zilipwe kulingana na makubaliano yaliyofikiwa mwanzoni mwa mwaka wa masomo. Wizara inaendelea kusisitiza maelekezo ya awali kwamba kusiwepo na nyongeza yeyote katika kiwango cha ada. Wazazi pia wanatakiwa kuzingatia kuwa kiwango cha ada huwa kinakadiriwa kwa kuzingatia gharama mbalimbali za uendeshaji wa shule, gharama ambazo ziliendelea kuwepo hata muda ambapo shule zilikuwa zimefungwa. Gharama hizi ni pamoja na mishahara ya watumishi, ankara za umeme, maji na kadhalika. Aidha, kwa upande wa malipo ya chakula na usafiri, wizara inaelekeza kamati au bodi za shule kufanya uchambuzi wa gharama inayopaswa kupungua kwa siku ambazo wanafunzi hawakwenda shuleni. Tathmini hii izingatie ratiba mpya ya mihula iliyotolewa na wizara. Kulingana na sheria ya elimu sura namba 343 ya mwaka 2002, uendeshaji wa shule unasimamiwa na kamati au bodi ya shule, vyombo ambavyo vimeundwa kwa mujibu wa sheria hiyo. Hivyo wamiliki wa shule wanaelekezwa kuzingatia sheria hiyo na kuzipa nafasi bodi au kamati za shule kutekeleza majukumu kulingana na sheria iliyoziunda. Kwa kuzingatia kwamba serikali ilifunga shule wakati muhula wa masomo ukiwa unaendelea, wizara inaelekeza kwamba wanafunzi wote wapokelewe na kuendelea na masomo yao bila kikwazo chochote ili kukamilisha muhula huo. Kwa mara nyingine tena, wizara inapenda kutoa shukrani kwa wamiliki wote wa shule zisizo za serikali kwa ushirikiano mkubwa waliouonyesha katika utekelezaji wa majukumu yao ya utoaji wa elimu kwa watoto wa Kitanzania. Endelea kuungana nasi katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, huko pia tumekuwekea taarifa nyingine nyingi, lakini pia tembelea kwenye website zetu ile ya Daily News, Habari Leo pamoja na Sport Leo. Mimi naitwa Tagato James Tagato.